Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujasubscribe, basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea kuelekea katika michezo ya marudiano CAF Champions League hatua ya robo finali, Simba wakiwa mzigoni kuwafata Al Ahly kule nchini Misri katika dimba la Cairo International Stadium, lakini Yanga nao tayari washatua kule Afrika Kusini kwa ajili ya kumenyana na Mamelodi Sundowns. Michezo muhimu kwa vilabu vyetu viwili, lakini pia Simba ana mlima wa kupanda kwa maana anahitaji ushindi wa mabao kuanzia mawili ili aweze kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali pasipo kuruhusu bao, lakini Yanga anahitaji bao lolote pasipo kuruhusu, lakini pia sare ya mabao pia inampa faida zaidi kwenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Kikosi cha Simba kesho kitaanza safari kuelekea Cairo, Misri kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa Ijumaa dhidi ya Al Ahly kule Misri katika dimba la Cairo International Stadium. Kikosi cha Simba kinachowasili kesho kitakuwa kikosi cha Simba kinachoondoka kesho kitakuwa na wachezaji 23, lakini wachezaji wanne ambao walikosekana katika kikosi kilichocheza juzi katika mchezo wa kwanza wa robo fainali ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wanne walikosekana katika kikosi hicho, lakini pia wachezaji hao hawajawa miongoni mwa kikosi ambacho kitasafiri kesho kwenda kule Cairo nchini Misri. Baadhi ya wachezaji ambao hawatawasili, hawataondoka kesho kwenda kule Misri ni Aishi Manula, golikipa huyu ambaye aliumia katika majukumu ya kitaifa kwa maana ya taifa la Tanzania, alipata majeraha hivyo bado anaugulia majeraha na hatosafiri na timu kwenda kule nchini Misri. Lakini pia Ladack Chasambi naye ni mmoja wa wachezaji ambaye hatasafiri na timu, bila kumsahau Karabaka naye hatasafiri na timu. Lakini pia serikali imewagharamikia baadhi ya wachezaji. Serikali imewagharamikia baadhi ya mashabiki ambao wataenda kuisupport timu hiyo, hivyo mashabiki watalipiwa nauli za kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Ahly kule nchini Misri. Nini maoni yako kuelekea katika michezo hii miwili? Wawakilishi wetu wawili wapo ugenini kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ili kwenda hatua ya nusu fainali ya mabingwa barani Afrika. Tuandikie kwenye upande wa comment nini hasa kitatokea kule Cairo Misri, lakini pia kule Madiba nchini Afrika Kusini. Tuandikie kwenye upande wa comment, lakini pia kama bado hujasubscribe basi ni kusihi usubscribe usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.